Mtazamaji, karibu sana kwa ajili ya kuweza kuona zoezi la ugawaji wa mahindi ya bei nafuu kutoka serikalini. Hapa ni Lushoto, Tanga, Tanzania, mahali ambapo ndipo zoezi hilo linafanyika kwa siku ya leo katika wilaya ya Lushoto. Ni Lushoto mjini, lakini kama unavyoona watu wamejitokeza kwa wingi na bado mambo yanaendelea, kila mmoja akipata kile ambacho kipo ndani ya uwezo wake. Lakini licha ya hivyo, ni habari nzima ya ugawaji wa mahindi ya bei nafuu kiserikali. Kwa hiyo karibu sana kwa ajili ya kuweza kuona kila kitu ambacho kitaendelea kuanzia mwanzo mpaka tamati, na hizi ni updates ama ni ripoti za moja kwa moja kutokea hapa Lushoto, Tanga, Tanzania. Uwe na wakati mwema, endelea kubaki na sisi mpaka tamati.
Ni Edward Mwamundi, ni mfanyakazi wa NFRA, wakala wa hifadhi ya taifa ya chakula. Tumekuja kwa ajili ya kupunguza njaa, yani kustandardize bei ya mtaani, kwa ndio maana tumeleta mahindi kwa bei nafuu kidogo.
Hebu tueleze zoezi hili linaendaje na limepokelewaje?
Zoezi linaenda vizuri, mwitikio wa wananchi ni mkubwa, pamoja na kwamba hatuna muda mrefu, tuna kama leo ni siku ya 4, lakini mwitikio tunaenda vizuri. Ndio.
Labda changamoto kubwa ambayo umekumbana nayo toka ulipoanza zoezi hili hadi hivi sasa ni ipi?
Changamoto, kiukweli changamoto bado sijaziona. Changamoto ambazo ni za kawaida tu kwamba labda watu wanachelewa kufika, wanakuja muda ule wa kufunga na nini hivyo.
Labda unadhani kwa wilaya ya Lushoto ni vituo vingapi vimo au mna matazamio ya kuwepo na vituo vingine ambavyo vitasaidia urahisishaji wa ugawaji wa chakula?
Kwa wilaya ya Lushoto kwa sasa hivi tuna kituo kimoja, kwa sababu tumekuja kwanza kuangalia mwitikio wa watu ukoje. Kwa maana hiyo tunaangalia pia umbali wa, kwa sababu sasa hizi tuko wilayani, yani mjini. Kwa hiyo tutaangalia namna gani tunaweza tukawafikia wananchi ambao wako nje ya wilaya, yani vijiji mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana tunakuwa tunaandika rekodi kuangalia huyu anatoka kata gani na umbali kutoka kata moja mpaka kata nyingine inakuwaje.
Na je, toka mmeanza kuandikisha sasa na kuweza kugundua kwamba kila mmoja anatokea umbali kiasi gani, mmegundua kuna watu ambao wanatoka mbali na mjini au ni wa hapa hapa mjini?
No, kuna watu ambao wanatoka nje, yani nje ya hii ya hapa mjini. Kwa hiyo unakuta yani wanakuambia kwamba wanatembea umbali mrefu kufata mahindi. Na hilo swala tushaongea na mkurugenzi, na mkurugenzi ameshaandika barua kwa ajili ya kuomba vituo vingine. Kwa hiyo tuna matazamio kwamba labda ndani ya wiki ijayo tunaweza tukafungua vituo vingine.
Na labda matazamio sasa kukamilika kwa zoezi hili ni yapi au ni mmejiwekea kwa muda gani?
Matazamio kwa namna tunavyoenda na hili zoezi, sisi tunakuja kuangalia mpaka pale ambapo tutaona wilaya husika imepata chakula. Yaani kama muda wa mavuno umeshafika ndo pale tunapoacha. Kwa kama bado kutakuwa kunaendelea, bado kuna uhitaji, tunaendelea kuleta mahindi.
So dakta, labda sasa wito wako kwa wananchi wa Lushoto ni upi?
Wito wangu kwa wananchi wa wilaya ya Lushoto, watumie vizuri hii fursa. Watumie vizuri hii fursa kwa sababu pia wao pia ni nafuu kwao, kwa sababu sisi debe moja tunauza 18,600, lakini mtaani ilikuwa ni 26,000, 27,000. Kwa kiasi fulani yani tumeweza yani kupunguza. Kwa mtu na imani kwamba mtu hawezi kwenda kununua sokoni alafu akaacha hapa, na yule wa kule sokoni hawezi kung'ang'ania ile bei yake, lazima atashusha kidogo.
So dakta,
Kutokana na msaada wa serikali iliyoleta, kwa kweli umesaidia sana, kwa sababu ukifika sokoni debe ni 25,000, mwingine hana eh? Lakini kwa serikali kwa hii bei iliyoleta hii, kwa kweli hii awamu ya Mama Samia kidogo tunasema alhamdulillah, haijatokea hii hata siku moja. Tunashukuru na wananchi wote, naomba hao wanaohusika hapa wapige mbiu huko kwamba kuna mahindi ya msaada aliyoletwa na Mama Samia hapa. Kwa hivyo waje hapa watapata kwa bei nafuu. Kwa hivyo mimi nasema serikali hii ina moyo wa huruma sana.
unawaambia nini pia wananchi wenzako ambao wanapokea msaada huu kwa siku ya leo katika matumizi mazima ya msaada huu?
Nawaambia waje hapa halmashauri hii ya zamani. Wakija hapa watapewa maelezo yote kutokana na msaada huu. Kwa mimi siwezi kusema kwamba itawasaidia vipi, maana kila mtu ana sehemu yake na jinsi yake, mimi sijui, lakini nasema waje hapa watapata maswali yote hapa hapa chakula kinapogawiwa hapa.
Asante sana.
Ndio.
Jina tena?
Bushiri Ramadhani Karero.
Sodaka.
Kwa kweli nilipo Wana uwezo wa kuja hapa, sio mbali kivyo, ni kilomita 6, labda kwa wale ambao ni wazee. Katika makali kwa kweli itakuwa imepunguza sana, maana kiasi fulani watu wengine wanalalia mboga, wanachuma mboga, wanapika na wanakula. Kwa kweli hali sio nzuri kwa msimu huu, kwa sababu mahindi ambao walikuwa wamelima yote yamekauka na yako shambani, na wengine wamekatia ng'ombe walio na mifugo na ambao hawana mifugo, sasa wanakata wawezi kupanda maharage. Lakini je, ukifikiria kilo ya maharage ni shilingi 3,500, uwezo hata wa kupata maharage mengi wapande ni kidogo sana. Ndio.
Kuja kwa msaada huu sasa utakuwa umewarahisishia kwa kiasi gani?
Ya kiasi fulani ni kidogo kutokana na kipato, kwa sababu vipato havilingani. Kwa wale walio na vipato wana nafuu, kwa sababu wanaweza kuwa wakasave kiasi fulani wakanunua mbegu ya maharage na wakapanda. Lakini kwa wale ambao hawana, watahangaika tu wapate chakula, basi Mungu awasaidie, labda mpaka msimu utakapokuwa vizuri, basi watakuwa wamefanikiwa.
Unatoa wito gani sasa kwa serikali na wananchi wa wilaya ya Lushoto kwa ujumla?
Ya, kwa kweli imefuatilia kujua wananchi wake wanaishije na wana shida gani, na hii imekuwa ni shida kubwa sana mpaka imewafikia hapo. Kwa kweli, pamoja na mimi ni kwamba tunashukuru. Wapo watu ambao wana hali mbaya, kipato hakuna, chakula hakuna. Sasa katika hali hii labda inaweza kuwasaidia kidogo, kwa sababu uwezo wa kuweza kununua kiasi kikubwa pia ni kidogo, lakini angalau kilo 2-3 akipika uji, maisha yanakwenda. Ndio tunashukuru sana, kwa sababu tunaona kwamba serikali iko karibu na wananchi wake karibu, kuangalia kwamba ni shida zipi zinazo wakabili na wameweza kutatua kwa njia hii.
Soda.
Ndio.
Nashukuru. Jina lako tena?
Mimi naitwa Asha Elias Mbaga, ni mkazi wa
Mtazamaji, kama ambavyo tumekuahidi tangu mwanzo kwamba kila kitu utapata kukiona. Sasa tumefikia tamati ya kile ambacho tumekuja kusogezea kwa siku ya leo kutokea hapa Lushoto, Tanga, Tanzania, mahali ambapo ugawaji wa mahindi ya bei nafuu kwa ajili ya wananchi kutoka serikalini umefanyika na unaendelea kufanyika hapa. Kwa hiyo moja kwa moja nikushukuru sana kwa ajili ya kuweza kuwa na sisi tangu mwanzo mpaka mwisho, na uwe na wakati mwema, endelea kubaki na sisi. Kila la heri.